Inatakiwa muhimu sana. Sisi ni vijana, vijana kwa umri, lakini vijana kwa fikra pia. Na moja ya mistake kubwa ambayo vijana tunafanya katika hili jambo la kutokuwa na mifumo rasmi ni kukurupuka na kwenda kukimbilia fursa tukiamini zitatutoa. Kwa mfano leo hii mtu ambaye hana mipango kabisa, yaani kwa mfano kama wewe ndugu yangu Jesse, tungesema kwamba ungekuwa hauna mipango hii, alafu unatoka mtu anakutana naye nje hapo ya mlango anakwambia nashika milioni 100 hii. Unajua kinachotokea eh? Leo hapa hauna gari, utatafuta gari kwanza. Kuna nyumba nzuri inauzwa na wewe unataka ununue hiyo nyumba ili rafiki zako akina Benedict, akina Juma hapa wakija waone kwamba sasa Jesse amefanikiwa. Yaani mfano wa mafanikio kwa vijana wengi sisi tulionao ni vitu, sio mawazo. Hapo ndipo tunapofeli. Lakini naamini kabisa nyinyi mtakuja kurekebisha baadhi ya mapungufu ambayo yametokeza. La msingi zaidi ambayo nataka nizungumze siku ya leo, ambalo linanigusa mimi na nikitaka NEDC liwekee msisitizo sana. Lazima mtambue kwamba katika Tanzania yetu ya leo, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2021-22 inaonyesha kwamba vijana katika Tanzania hii wako asilimia 34.4. Kwa maana hapa tunazungumzia vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45. Lakini katika population hiyo ya Watanzania wote iko kitu kinaitwa nguvu kazi. Na hawa nadhani ndiyo makusudio makubwa ya kukutana hapa leo. Kwa sababu huwezi kuzungumzia uwekezaji, huwezi kuzungumzia ubunifu, huwezi kuzungumzia malezi, huwezi kuzungumzia ukuaji kama hutokuwa na focus ya watu gani ambao unawalea. Nataka NEDC ijikite katika mtazamo wa kuangalia kundi hili la nguvu kazi. Nguvu kazi ambayo katika Tanzania kwa mujibu wa takwimu za sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kwamba vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa hili wako asilimia 55.6. Asilimia hii ni asilimia ambayo unaweza ukaiona kwamba ni ndogo katika maana ya tafsiri, au inaweza kuwa kubwa katika maana ya namba. Lakini mimi sitaki kuitazama katika namba. Nataka tuitazame katika umuhimu wa mambo ya kimaendeleo. Kwa maana hawa ndio ambao tunawazungumza leo hapa. Unapozungumza vijana ambao wako katika innovation, unazungumza vijana ambao ndio wazalishaji mali wakubwa, kwa maana walio mashambani, walio maofisini, ambao wapo wanahangaika katika maeneo mbalimbali ikiwemo hata kwenye majeshi, kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Maanake hii ni kazi ambayo inafanywa na watu ambao wako active, lakini watu ambao wanaweza kuitoa nchi yao katika eneo moja kwenda nyingine. Hawa ni watu ambao tunatakiwa tuwatazame sana. Na mimi nataka tuone kwamba taasisi hii NEDC inapozungumzia hata ile package ya bongo nini? Bongo fursa. Maana lazima mkaangalie katika kundi hilo. Sio kwamba kila mtu anaweza kufikiwa. Maana fursa, anayekimbilia fursa hata mtu mzima wa miaka 80 naye anatafuta fursa. Lakini tujiulize impact ambayo nataka tuipeleke ili kuweza kuweka mambo mazuri ambayo kila mmoja atakuwa ni sehemu ya furaha mwisho wa siku. Unaweza ukawa na malengo mazuri, lakini kwenye malengo mazuri siku zote mtakubaliana na mimi kwamba malengo bila ya kuwa na target ya kundi ambalo unalitaka kulitazama, unaweza ukasifikie malengo hayo. Nyinyi kwa kuwa mmesema kabisa kwamba tunaangalia Vision 2050 kama ndiyo mwongozo wetu, Vision 2050 inaangalia vijana watakavyokwenda kubadilisha maisha ya Tanzania. Na ndio maana mkiangalia ile Vision 2050 toka peji ya kwanza mpaka peji ya mwisho, katika malengo yake makubwa ambayo yameelezwa, yale malengo makubwa matatu, kabla hujachambua kila moja, utagundua kwamba malengo yale yote yanalenga kutengeneza Tanzania ambayo itakuwa na uwezo wa kuweza kusaidia makundi ya vijana, makundi ya kina mama, lakini makundi yenye mahitaji maalum, ili kuweza kurealize the potential ambayo inatakiwa ifanyike katika nchi yetu. Hatuwezi kufikia uchumi wa kati kama focus yetu itakuwa kwenye kuangalia watu ambao wao wenyewe wanahitaji waangaliwe, ili waweze kufikia. Kwa hiyo vijana wanabakia kwa kundi muhimu, na mimi kwangu nataka nikutieni moyo wa kwamba msiogope, jipangeni vizuri, serikali yenu ipo na utayari wenu wa kuendelea kusaidiana na serikali ni moja ya jambo ambalo mnakwenda kulifanyia jambo la msingi ambalo linakwenda kubadilisha maisha ya watu. Naombeni tu niendelee kukuhusieni sana kuangalia sana katika maeneo ambayo yana changamoto kubwa, kwa sababu changamoto mkishazifahamu ndio zitatusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo nataka nikuhakikishieni kwamba kama tutatatua changamoto zilizopo leo, kesho tunayoitaka haitakuwa ngumu sana. Kwa mfano nigusie katika maeneo machache. Moja eneo kubwa ambalo nataka niliseme hapa, hasa kwa vijana walio wengi, na vijana wanapozungumza hakuna kitu kicho kizuri kama kutumia mifano iliyo hai. Maana sisi tuna urithi wa historia, na historia yetu sisi, aliwahi kunifundisha babu yangu akanambia kwamba mwalimu mzuri katika maisha ya mtu yote aliyefanikiwa ni historia. Kwa maana nyingine, manake ukiangalia aliyefeli manake iko historia, aliyefaulu iko historia. Kwa mfano, wako baadhi ya vijana wenzetu ambao kwa namna moja nyingine waliharibikiwa hapo nyuma, serikali, marafiki, familia zikaamua kuwasaidia ili waweze kutoka katika mkwamo waliokuwa nao. Kwa mfano, tuchukulie wale ambao wametumia madawa kulevya kupindukia mpaka wameharibikiwa, au wale ambao wanakunywa pombe mpaka kupindukia mpaka wameharibikiwa. Watu wanaamua kwamba bwana, sikiza, tumchukue mwenzetu tumpeleke rehab. Sisi wenyewe tunao marafiki ambao tuliwapeleka kwenye rehab. Lakini nataka nikuhakikishieni katika vision ambayo tunaizungumza sisi, bila ya uamuzi wa mtu ambaye amepelekwa rehab kuamua kubadilisha staili ya maisha yake, hizo hatua zote unazofanya ni kazi bure. Mimi ninayo mifano hai ya watu ambao nimewasaidia. Sio yule daktari yule mfano mzuri. Lakini tunao mifano mingi kwa sababu kusaidia wengine ni mambo ambayo tumeyazoea na tunayapenda. Kuna mtu tuliwahi kumsaidia sisi kwa sababu ya addiction aliyokuwa nayo ya pombe, tukamchukua tukampeleka rehab. Amekwenda rehab, alivyorudi mistake ambayo ilitokea, hatukumwelekeza kubadilisha staili ya maisha yake. Akarudi kwenye vijiwe vile vile ambavyo wanazungumza lugha ya nini? Kunywa pombe. Leo tunapozungumza hapa, nafikiri kama alikuwa anakunywa bia moja analewa namna ile mpaka tukampeleka rehab, leo anakunywa tatu. Mnaweza kujua kwamba katika hili jambo ni kwamba vijana wanapotafuta maendeleo katika yale ambayo mmeyagusia kutoka kwenye hotuba yenu, lakini pia ambayo yamegusiwa na panelist waliokuwepo hapa, ni lazima pia vijana waamue kubadilika. Na hili jambo nishukuru sana hasa Comrade Urasa alipozungumza jambo la credit rating. Credit rating kwa kweli ni shida kubwa sana, na tukizungumzia kwenye eneo la wajasiriamali hasa ambao nafikiri tunawalenga hapa kuwasaidia, kwa kweli inabidi tuangalie vizuri. Na mimi bahati mbaya zaidi nani tule ameondoka yule mwenzake kwa yule pale. Mtusikize vizuri. Sisi bahati nzuri mimi nazungumza kutoka kwenye experience. Mimi nakutana na vijana barabarani huko. Vijana wa Tanzania hawa, tuseme ukweli, kwa sababu elimu ya fedha sio elimu ile ya bookkeeping, nazungumzia elimu ya discipline ya fedha. Ni vijana wachache sana wanayo. Wengi wa sisi humu ndani ukitusikiliza, watu ambao tuna adabu ya matumizi, ni either tumejifunza toka majumbani kwetu au tumewaona watu tukatamani kufikia kule. Wengi wa sisi, yani kwa maana leo hii mchukue kijana wa namna yoyote yule, sema kijana huyu sasa nataka kumfanyia rating. Yaani mimi ukiniuliza naweza kukuambia kwamba mpaka sasa hivi maybe nimetumia labda bilioni 5 katika maisha yangu yote. Lakini je, how do you quantify that explanation inayokupa mimi ili benki wewe uone kwamba Ridhiwani ni mtu anayefaa kulipwa? Hili jambo nataka nyinyi kama CRDB Foundation ambao mmeamua kweli kusaidia vijana, na mimi binafsi yangu I do appreciate sana, kwa sababu commitment yenu hasa katika kusaidia vijana wale ambao wanakwenda nje ya nchi ni kubwa sana. Nyinyi kama financial institution, hebu jaribuni kuangalia the Other way round ambayo mnaweza mkawaelekeza vijana wa Tanzania. Hapa tunaweza tukapiga makelele, tukasema, tukafanya nini, lakini mwisho wa siku tutakaokuwa tunakwenda kukopa ni sisi sisi. Tutakaokuwa tunakwenda kuchukua pesa kwenye mabenki na finance institution ni sisi sisi. Hawa vijana wa Tanzania walio mtaani bado wanahangaika sana. Lakini kubwa zaidi ambacho kinawakwamisha kwanza ni elimu ya jinsi gani wanaweza wakajiandaa katika mazingira hayo ambayo wanaweza kufikia sehemu kwamba sasa wakitoa maneno tu wanaweza kukopesheka. Kwa mfano niseme mfano mmoja, dada yangu Rena hapa, kazi anafanya kubwa sana. Lakini je, akija CRDB pale akasema nataka mnipe bilioni 10, anapatikana? Anapewa? Issue sio kwamba ni mjenzi ni mbunifu, hapana. It takes more than ubunifu ili kuweza kufikia malengo hayo. Kwa sababu leo hii mimi naweza nikawa hapa nimesimama, lakini tamaa yangu mimi ni kumiliki hoteli kwa mfano kama hii. Je, Ridhiwani Kikwete, kwa sababu jina langu Kikwete ndio inaweza kuwa sifa mimi kukopesheka? Haiwezi kuwa hivyo. Credit rating ni discipline. Tunaona leo hii walofanikiwa kama wakina Bill Gates hao wameanza startup zao kwenye magereji ya nyumba zao kwa sababu walikuwa wakopesheki. Lakini alikuja tu mtu mmoja akasema, bwana sikiza, mimi I do believe in you, chukueni pesa hizi hapa. Baada hapo wakajenga uwezo, na kwa sababu walikuwa na nia ya kufikia malengo, then wakafikia sehemu kwamba sasa wanaweza wakakopesheka. Leo hii they are bigger than what you can explain. Kwa hiyo nadhani pia na nyinyi wenzetu wa bankers, hasa Comrade Urasa hapa, hebu jaribuni kutengeneza mazingira ambayo tutatengeneza discipline katika vijana ili waweze kufikia malengo hayo.
Kichocheo kikubwa cha kuibua wabunifu, wawekezaji wa ndani na hatimaye kuifanya Tanzania kuwa nchi inayoongoza kwa wajasiriamali barani Afrika. Baada ya hii NEC baada ya hii TISEZA kuanzishwa, tumeweka malengo mahususi zaidi katika kukuza zaidi uwekezaji wa ndani. Na nadhani mwekezaji hapo kabla aliongea kuhusiana na dhamira ya hii taasisi kuangalia uwekezaji wa ndani na kwamba inaonekana kwamba tunaangalia zaidi uwekezaji wa nje. Sasa hivi TISEZA ina dhamira kubwa kuhakikisha kwamba uwekezaji wa ndani unakuwa zaidi, pamoja na kwamba na malengo ya uwekezaji wa kuvutia wawekezaji wa nje, lakini malengo ya ndani pia tunayo makubwa sana. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, naomba nitumie nafasi hii kusalimia hadhira hii kwa heshima na kuwajulisha kuwa tumejipanga kuhakikisha NETIC inasimama juu ya misingi ya uwajibikaji, ubunifu na ushirikiano wa kweli. Bodi hii inaundwa na watu wenye weledi, uzoefu wa ndani na nje na dhamira ya dhati ya kuwatumikia Tanzania kupitia maendeleo ya sekta binafsi na ujasiriamali. Bodi hii inaungwa na watu wafuatao: Bwana Benedict Ishabakaka ambaye alijitambulisha pale mwanzo, pia huyu ni wakili wa Mahakama Kuu. Kuna mjumbe mwingine Said Mwema IGP ambaye ni mkuu wa Jeshi la Polisi mstaafu Tanzania. Kuna katibu mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Bwana Juma Mkomi ambaye yuko hapo pia. Kuna Gilead Teri ambaye ni mkurugenzi mkuu wa TISEZA. Kuna Tuli Mwambaba, mkurugenzi mtendaji CRDB Bank Foundation. Kuna Edwin Urassa ambaye ni afisa mtendaji na mkurugenzi mkuu wa Credit Info Tanzania.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tumamgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tumamgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tumo Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.